Haleluya, haleluya! Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dakika 5 za wiki hii tena ambazo tutazitumia tena kwa neno la Mungu. Ninaomba ukae pamoja na mimi mpaka mwisho, utajifunza kitu. Na leo tunajifunza juu ya kulinda amani yako. Unailindaje? Protect your peace. Unailindaje amani yako? Mungu akubariki tunavyoendelea kufuatana. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Methali, Methali ya 4 mstari wa 23. Methali ya 4 mstari wa 23 inasema namna hii: linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza juu ya kulinda amani, na tunaposema habari ya kulinda amani lazima tujue amani ni kitu gani na amani inatoka wapi, iko nje au iko ndani? Na nataka uelewe kwamba amani ni kitu cha ndani, ndio maana unakilinda. Amani ni kitu cha moyoni, ndio maana unakilinda. Lakini mara nyingi huwa kinachafuliwa na mazingira ya nje, kwa sababu kila kitu cha thamani huwa kinapigwa vita. Na ndio maana neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalindayo. Amani ni kitu cha thamani sana ambacho unatakiwa uwe nacho. Ukikikosa utapata magonjwa, utapata stress, utapata mawazo, utaweza kulala vizuri usiku, sleepless nights, utafikiria mazingira, utafikiria fulani alinikwaza hiki, alinikwaza kile, alinikwaza kile. Na ndio maana Biblia inasema usiku, siku nzima isifike jioni jua likazama wakati bado wewe una hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamkasirikia nani? Rafiki yako au yule mtu mwingine? Na watu wengine wako tu tayari kukuchafua ili ukose amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikose amani. Na amani ambayo Yesu anatupa ni ya utulivu sana. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 27, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 27, Biblia inasema amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi si kama ya ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amen. Amani ambayo Yesu anatoa sio kama ya ulimwengu. Kuna ile amani ambayo Yesu anatoa sio kama ya ulimwengu. Unajua amani ya ulimwengu ni kwa sababu labda kuna kitu fulani, labda material fulani ambayo umepata, labda ulikuwa unaomba kitu fulani, unaona kwamba nina amani kwa sababu nimepata kitu fulani ambacho ni physical. Lakini amani ya Yesu ni ile ambayo hata kwenye mawimbi, tunakumbuka Yesu aliweza kulala wakati bahari imechafuka. Hata kwenye mawimbi amani anakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Bwana wa amani, yeye ni mfalme wa amani. Na tukiwa katika mwezi huu ambao tunasherehekea kuzaliwa kwake Yesu, bado nasisitiza kwamba ni mfalme wa amani, aingie ndani ya moyo wako. Yeye ndiye amani, yeye Yesu ni amani mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na Yesu utakuwa na amani moyoni. Sasa unapoambiwa linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, hakikisha unalinda amani yako. Achana na mazingira magumu. Yanaweza kama mazingira mengine ya kutibua amani yako. Kuna wakati mwingine utapita mahali wataongea neno baya juu yako. Kuna ambao watakusengenya, watakusema vibaya. Hata Yesu alisemwa vibaya. Lakini mwisho wa siku la msingi ni amani yako, uhakikishe unabaki nayo. Katika mwezi huu wa sherehe, hakikisha yale mambo yote yanayokuondolea amani, yule mtu uliyembeba, ule uchungu ambao umekuwa nao ndani ya moyo wako, hakikisha unauondoa, kwa sababu ule uchungu una drain, unakuharibu, unanyonya nguvu zako za kiroho, unanyonya amani yako, unanyonya maisha yako ya mafanikio, unakuondolea focus. Lakini Mungu Yesu Kristo yupo kwa ajili yako, ni mfalme wa amani, ili wewe uwe na amani. Kwa hiyo usikubali kabisa kitu chochote kiharibu amani yako. Huwezi kuumwa magonjwa, huwezi kuwa na stress saa hizi, huwezi kuzungumza mwenyewe barabarani saa hizi, huwezi kuwa na mawazo mengi saa hizi, huwezi kuwa na magonjwa mapresha, huwezi kuwa na stress ambazo hazina maana. Kubali kupokea Yesu Kristo, kubali kuwa na amani, na Mungu akubariki kwa wiki hii. Tunakupenda sana. Amen.